Na katika azma ya kuboresha mazingira ya elimu ya idara ya kushughulikia wafanyakazi, bodi ya mitihani ya wasimamizi wa wafanyakazi imetoa agizo la lazima kwa taasisi za elimu ya juu kuweka kipaumbele miundombinu ya mafunzo hayo na teknolojia ili kusaidia majukwaa shirikishi ya kujifunza. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Margaret Nguu anasema kwamba kuna haja ya kuimarishwa kwa mafunzo ya dijitali na ujumuishaji wa teknolojia huku kukiwa na ongezeko kwa utambuzi wa hitaji la mbinu bunifu za elimu katika sekta hiyo.
Apart from Kabete Polytechnic, we are also going to administer CBET exams in Sigalagala, in Kakamega, and Coast National Polytechnics. We have also accredited other institutions to offer CBET programs. We have KCA, we have Kabarak Universities, among others. We are very prepared. We have prepared a good exam for you to give you the competence that you require in the industry out there.
Remember, in our Kenyan curriculum, things have changed. We are not in the curriculum that we were 1 year or 2 years ago. We are in a new system. Our government started last year by even instituting a presidential working party in matters of education. And what we cannot hide from is that all our training have gone CBET. It is now from primary school, secondary school, and all those other levels that have been established by that body that we have to be CBET.
In terms of examination malpractices, I can give you an assurance that there will be a team together with your team who will do proper frisking of our trainees before they sit for the examination.
Wizara ya Madini inashirikiana na ile ya usalama.